Rahmatullahi taala wabarakatu. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo na tutoe pongezi tuliokuwa na afya mpaka leo baada ya sikukuu kupita.
Idi ya Adha kwako ilikuwa ya namna gani?
Idi kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu aliniwezesha uwezo wa kupata riziki na kula na familia yangu. Hii ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi hapa leo tumekula Idi jana na leo tumeamka. Kuna wenzetu wengine wapo sakaratul mauti hospitali na kuna wengine wametangulia mbele yake. Wale waliokuwa sakaratul mauti, Mwenyezi Mungu awajalie wapate afya warudi kama sisi, na waliotangulia basi Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi.
Shukran sana Nasoro kwa maneno mazuri. Nasoro, tuelekea kunako michezo. Nasoro bwana, mchezaji anaingia dirisha dogo kwenye ligi kuu ya NBC. Alafu anaenda kwenye mbio za kushindania mfungaji bora. Hii inakuwa inaleta tafsiri gani kwenye ligi yetu? Na kuna kocha alikuwa Young Africans pale, alishahudumu kwenye kikosi cha Young Africans, Ramovic, akasema kwamba ligi yetu ni dhaifu. Pengine wewe una tafsiri gani kupitia hiki ambacho tunakiona hivi sasa?
Mimi kusema ligi dhaifu siungani na mwalimu, ila nitampongeza mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo, sawa, amekuja kuwa yupo kwenye mbio za ushindani, maanake amekuja kuonesha kuwa yeye ana quality kubwa kuliko aliyowakuta hapa. Kwanza tumpongeze na kuja kwenye ligi yetu, amezoea ghafla kuja kuleta quality yake, sio? Na mimi namtegemea kuwa MVP.
MVP kuingia katika dirisha dogo tayari atajwe kuwa MVP. Hii haionyeshi udhaifu?
Sio udhaifu, namba ndio zinazoongea, kwa sababu tukifuata namba zikiongea kwa namba, basi Allan Okello ni MVP kwa muda aliofika. Na hapa kuna watu wengi sana nitawachanganya. Kwa nini nasema Allan Okello sio Fei? Fei asingekuwa Allan Okello basi hakuna upinzani, ni MVP. Ila kwa staili aliyofika Allan Okello, Fei kidogo anaweza akasubiri kuwa MVP, kwa sababu Fei ana goli 14, amepiga assist 7, maanake ameshiriki katika goli 21 za Azam, ambaye hakuna mchezaji yoyote mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu ambaye anazo namba hizo.
Kabisa.
Si ushaelewa? Tunakuja kwa Clatous Chota Chama. Chama akacheza mechi 25. Ana goli 8, mbili kama nazo kutoka Singida kuja nazo Simba. Si ushaelewa? Ana assist 6.
6.
Manake kashiriki katika goli 14 za Simba. Sawa. Kwa nini namtaja Allan Okello MVP? Allan Okello amecheza mechi za ligi kuu Tanzania bara ni mechi 10. Hawa wawili wamecheza mechi 25 25. Allan Okello kacheza mechi 10. Ana goli 11, ana assist 7. Maanake ameshiriki katika goli 18. Si ushaelewa? Kwa hiyo hapa waangalia namba watafanisha Faisal amecheza mechi 25, amechangia Azam goli 21. Sawa, huyu amecheza mechi 10, amechangia timu yake goli 18, kasoro goli 3 aliocheza mechi 25. Kwa hiyo maana yake huyu ana quality juu kuliko huyu. Kwa hiyo hapo hakuna namna ya kwenda kumnyima MVP. Ila kwa Tanzania hilo linawezekana, na ala Fei usimuone akawa MVP.
Lakini hata Ali Shaban Kamwe alizungumza ya kwamba kama ligi itaisha siku ya leo basi MVP atakuwa ni Faisal Salum. Unapingana na afisa habari?
Mimi simpingani kwa mawazo yake yeye. Ila mawazo yangu mimi namuona Allan Okello kwa namba. Mimi nazungumzia namba. Namba na mechi walizocheza. Kwa sababu Faisal kacheza mechi 25. Mechi 25. Hebu fikiria, je, na huyu Allan Okello angecheza mechi 25? Ingekuwaje? Yaani kama Allan Okello angecheza mechi 25, nilikuwa naona anakuja kuvunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga Daima, ambaye sasa hivi inafika miaka 30 tokea staff, hakuna mtu alovunja rekodi yake ya kufikisha goli 26. Ila huyu angeanza hii rekodi angeenda kuvunja. Susho. Mimi kuamini kwangu Kwa ligi yetu na wasimamizi wa ligi, usishangae hata Feisal asiwe MVP. Kwa sababu hatujui wanatumia vigezo gani wa kuangalia MVP. Kwa sababu MVP kai kwa Shabalala hapa. MVP kai kwa yani Kibangala ambaye hana goli hata tano hakufikisha, alikuwa MVP. Si ushaelewa? Maana yani Kibangala hakuwa na goli tano na wala hakuwa na assist nyingi, lakini alipewa MVP. Kwa hiyo hatujui hapa MVP wanaangalia nini. Lakini mimi nakutajia hizi namba. Hizi namba zimekuja baada ya Cristiano Ronaldo yupo kwenye moto, Leo Messi yupo kwenye moto. Tunapataje MVP? Inabidi tuangalie namba zao. Sawa? Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda kuchukuliwa, wanapewa MVP kwa nini? Kwa namba. Ila sasa Tanzania hatujui MVP anachukuliwa kwa nini.
Tukisema most valuable player tunamaanisha mchezaji ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwenye timu yake katika msimu mzima.
Kwa hiyo ukija kuangalia mwenye mchango ndio unaenda kuwapata hawa sasa. Si ushaelewa?
Kwani mwenye mchango hawezi kutokea hata kwenye safu za ulinzi au goalkeeping?
Mchango mkubwa wa timu zilipata ushindi. Si ushaelewa? Mchango mkubwa wa timu ipate ushindi. Kwa hiyo kama timu ipate ushindi, Alani Okello ameisababisha Yanga ipate goli 18. Feisal Toto Salum kaisababisha Azam mguuni kwake yeye. Feisal kama Feisal katengeneza goli 21. Hapo ndo kaweka mchango mkubwa kuliko mchezaji yoyote kwenye Azam.
Lakini vipi kwa upande hata wa goalkeeping? Hata Djigui Diarra anatajwa kwamba ni mmoja kati ya mchezaji pale Young Africans ambao anafanya Young Africans on.
Magolikipa asilimia 99 wanagombeaga ugolikipa bora. Na ugolikipa bora wanaenda kuangaliwa kwenye clean sheet. Golikipa mwenye clean sheet nyingi ndio anakuwa golikipa bora.
Kwa ni namba bado zinazungumza.
Namba bado zinazungumza kwa nani? Kwa Djigui Diarra. Si ushanielewa si? Lakini hapa Tanzania mimi sielewi hata man of the match mtu anapewaje. Watanzania wanaangalia nini? Watanzania maana hii hujui. Utasikia tu mtu anaitwa anapewa. Ila kuja kuangalia mchango kafanya mtu mwingine. Si ushanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa Nasoro.
Kama wangeweka wazi Tanzania man of the match anachaguliwa kwa kigezo hichi na hichi na hichi, tungefahamu. Lakini kuna mechi moja nakumbuka, kama sio ya Mashujaa na Mtibwa, basi itakuwa na Mtibwa na timu fulani nyingine. Mchezaji kaingia bado dakika 10 mechi ishe, ameshinda goli moja akagewa man of the match.
Na kwamba dakika 10 zilitosha kuonyesha mchango mkubwa kuliko wote waliocheza dakika 80.
Hii ndo ligi yetu sasa. Utakuja kuangalia mechi ya Dodoma na Simba. Ya Dodoma sio ya nyuma, Chama alitoa pasi hizi mbili za mwisho. Si ushaelewa?
Coastal Union.
Na wakati kuna mtu mule alicheza vizuri kuliko Chama. Chama alienda kutoa pasi mbili za mwisho akagewa MVP. Si ushaelewa? Na wakati mechi ya JKT Tanzania na Yanga Afrika, Alani Okello alipiga assist tatu hajapewa man of the match. Si ushaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo sisi hapa Watanzania hatujui, zidi ya uongozi wa shirikisho tu ndo wanajua man of the match vigezo vyake ni nini. Na wakati Ulaya inajulikana, ila sisi hapa haijulikani. Hapa mtu akiingia bado mpira dakika 10 uisha, akishinda goli anagewa man of the match. Yaani sisi mpira wetu kivyetu vyetu.